Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana, inasema hivi kwamba fanya haya manne uondokane na stress na maisha magumu ya kukosa pesa. Inawezekana kwenye maisha yako baada tu ya kukosa pesa umekuwa na maisha magumu, umekuwa ni mtu mwenye stress, umekuwa ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Chochote unachokifanya unaona hakizai matunda kwa sababu hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya kimawazo, hali ngumu ya kimtazamo imesha kufunga kila mahali. Lakini leo nina habari njema kwamba una uwezo wa kujikwamua kutokana na stress inayosumbua maisha yako. Una uwezo wa kuondokana na tatizo la kukosa pesa kwenye maisha yako. Kumbuka, kukosa pesa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kama ilivyo malaria, kama ilivyo kwashakoo. Tena yenyewe ni kubwa zaidi, kwa sababu bora ukiwa na pesa una uwezo wa kutibu magonjwa, lakini kama huna pesa kabisa unakufa huku unajiona. Sasa tuangalie, je, ufanye nini ili uondokane na stress za kukosa pesa, lakini na hali ngumu ya maisha ya kukosa pesa? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ukifanye ni kuanza kuweka akiba mapema. You have to save first. Yaani hii ina maana gani? Inawezekana ujiulize na ushangae kwamba huyu Johaness John ananiambia ni save pesa, lakini ananiambiaje ni save pesa na sina pesa, nina hali ngumu ya kimaisha, Sina mwelekeo kabisa na nina stress kabisa. Je, nita save nini? Lakini mimi nataka kukuambia kwamba kwenye kusave pesa usiangalie kwamba una pesa nyingi sana uanze kusave. Hata kama una sarafu, hata kama una shilingi 100, una shilingi 200, una shilingi 300, 500, 1000, 2000, anza kusave, anza na kile kidogo kidogo. Hela ile unayoisave ni ya thamani na ni bora kuliko hata ile unayoingiza. Inawezekana kwenye unapofanya kazi, unapotoa huduma, unapata shilingi 10,000. Ile shilingi 10,000 unayokuwa nayo mkononi haina thamani kama shilingi 1,000 uliyoiweka kama akiba, kwa sababu ile uliyoweka kama akiba ndio itakusaidia pale dharura inapotokea, itakusaidia tu pale ukihitaji kutimiza lengo fulani kwenye maisha. Lakini ile hela ambayo uko nayo mkononi, una uwezo wa kwenda ukanunua kitu, umeona kitu umekitamani, au ukaitumia kwenye kitu cha muda mwingine cha ovyo, ile pesa ikaondoka. Kwa hiyo the saved money is better than the end money. Lakini cha pili ambacho nakushauri kifanyie kazi, kwa sababu kitakusaidia uondokane na stress na maisha magumu ya kukosa pesa, ni kulipa madeni yako. Inawezekana wewe umekuwa ni mhanga wa kuwa na madeni yasiyokauka kwenye maisha yako. Yaani imesha kuwepo mfereji kwa kila chochote unachokihitaji. Unahitaji ukope, unataka chakula unakopa, unataka kujenga nyumba unakopa, unataka kununua gari unakopa, unataka kufanya jambo lolote kwenye maisha yako unakopa, kitu ambacho kimekuletea stress na maisha magumu, kwa sababu pesa ukiipata hujui inaelekea wapi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba anza kulipa madeni yako ili uwe huru. Na kwenye kulipa madeni, kwanza anza kulipa lile deni ambalo lina riba kubwa. Lakini pia baada ya kulipa lile deni lenye riba kubwa, una uwezo wa kuanza kulipa yale madeni madogo madogo. Kumbuka, unapolipa deni lako mapema, kwanza unaepuka riba isiyo ya lazima. Kumbuka, riba unayoilipa kama ni kubwa inazidi kuchota hela yako ambayo ungeweza kuiweka kama akiba. Usiwe ni mtu wa kukwepa wala kudhulumu kulipa madeni kwa wakati. Hii itakusaidia na utaondokana na stress na hali ngumu ya kukosa pesa. Lakini kitu cha tatu ni kuandaa bajeti yako mapema ya matumizi ya pesa yako. Kumbuka, bajeti ni listi ya kile kipato unachokipata, lakini pia na matumizi, ili uweze kujua unatumia shilingi ngapi na unaingiza shilingi ngapi. Ni kutengeneza bajeti. Watu wengi hapa duniani hawatengenezi bajeti, wanahisi bajeti ni tu kwa ajili ya serikali. Lakini kumbuka, na maisha yako ndani ya familia, maisha yako binafsi lazima yaende kwa bajeti. Kumbuka, usipokuwa na bajeti utatunua vitu ambavyo muda mwingine sio vya msingi, na unaacha vitu ambavyo ungevipa kipaumbele na vikasaidia kwenye kutimiza malengo yako. Ili uweze kutimiza ndoto zako, ili uweze kutoa vipaumbele, ili uweze kufanya kile kitu unachokihitaji kikamilike, na utumie pesa yako kwa uangalizi bila kutumia pesa yako ovyo, lazima anza Weka bajeti leo. Jua leo nitanunua kitu hichi, 1 2 3, hiki ni cha wiki hii inayofuata, hichi ni cha mwezi ujao. Lakini ukisema uende kwa mkupuo unatumia pesa ovyo, utakufa maskini na maisha yako yatabaki njia panda. Ili uondokane na umaskini, ili uondokane na kukata tamaa, ili uondokane na stress, anza kuweka bajeti leo. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ambacho nakushauri usije ukakiacha hata siku moja, kama unataka uondokane na stress na hali ngumu ya kukosa pesa, waza kuwekeza na kuweka malengo na uyatekeleze. Watu wengi hapa duniani wanahisi kuweka malengo inatosha. Watu wengi wanahisi hapa duniani kwamba napoweka malengo, oh, nahitaji ninunue gari, nahitaji nijenge nyumba, nahitaji nianzishe biashara, nataka nianzishe huduma, hiyo inatosha. Hapana. Ila lile lengo uliloliweka, anza kuligawa, anza kulichana vipande vipande. Anza labda lengo hili ndani ya muda mfupi nitaanza na 1 2 3, mwezi kuja kuisha, mwaka kuja kuisha, ili lije lile lengo litimie. Hata kama ni la miaka 5, anza kulichana kuanzia siku, wiki, wiki, mwezi, mwaka, miaka mingapi, mpaka lile lengo uanze ulitimize. Lakini pia kwenye kuwekeza, chunguza kabla ya kuweka pesa yako kwenye jambo fulani. Jihakikishie kwamba una knowledge, una wide understanding of that specific project. Kabla ya kuanzisha mradi, jihakikishie kwamba huu mradi na ujua nje ndani. Kumbuka kuna kanuni alitoa Warren Buffett, bilionea mkubwa hapa duniani na master namba 1 wa uwekezaji hapa duniani. Aliwahi kusema kwamba kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha yako kwenye uwekezaji ni kanuni ya kwanza kabisa, usipoteze pesa. Na nakwambia kanuni ya pili, kumbuka kanuni hiyo ya kwanza, usije ukaikiuka. Lakini pia nakwambia kabla ya kuwekeza pesa zako, angalia industry au sehemu au project au mradi ambao unaujua vizuri, tena nje ndani. Na kama hujui, bali kwanza soma uelewe vizuri ndio uweke pesa yako ili isije ukapotea. Kumbuka kutengeneza pesa ni kazi kubwa sana, inatumia nguvu, ni kujinyima, muda mwingine kujitesa. Lakini kutumia pesa ni simple. Una uwezo wa kutumia milioni kwa siku, una uwezo wa kutumia 100,000 kwa siku. Lakini hebu niambie, kwenye kutengeneza pesa 100,000 unaweza kutumia siku ngapi? Wengine mwaka, wengine miaka 2, wengine wiki. Sasa zingatia haya mambo manne, usije ukafa maskini, uondokane na stress na uwe mtu tajiri na utengeneze jina hapa duniani. I wish if you know this and become the hero of the next generation. Thank you for watching. I'm Johaness John, Success Coach. Thank you. I love you guys. See you on the next lesson.